Baada ya klabu ya Simba kulazimishwa suluhu pale jijini Mwanza mbele ya Pamba Jiji, wanasema TP Linda ndio wenyewe ndio wanajiita hivyo. Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally amezitaja Yanga pamoja na Azam. Je, amezitaja wapi Yanga na Azam kwenye mchezo wao hapo jana? Tutakuja kumsikiliza kwa uzuri kabisa. Tuko naye hapa Ahmed Ally bwana, semaji la klabu ya Simba. Mimi ni Aloisi Sagara, niko na mwenzangu hapa Florence Lenatus, atakupitisha kiufundi kabisa, lakini tutazingatia kauli ya Ahmed Ally ambacho ameweza kukizungumza. Taarifa njema na kukumbusha bwana, kama wewe ni mfanyabiashara mkubwa, mfanyabiashara wakati au hata mfanyabiashara mdogo, wengi wanapenda kuwaita wajasiriamali, una fursa adhimu kabisa ya kuweza kuagiza bidhaa kutoka Guangzhou China kukufikia hapa nchini Tanzania, na mabingwa wa kufanya shughuli hizo bwana sio wengine ni Jaba ya Solution. Hawa ndio watu wa uhakika zaidi. Ndani ya siku 3 hadi siku 5 bidhaa yako, mzigo wako ambao utaagiza kupitia Jaba ya Solution utakuwa na kufikia hapo ulipo hapa nchini Tanzania direct kutoka Guangzhou China. Florence Lenatus, Jaba bwana ni watu wa uhakika zaidi.
Yo.
Mr. Hassan hapa leo tuko naye, maana ni kipindi cha watu wawili mimi na wewe, lakini Hassan alinijuza kuna mzigo wake utaingia baada ya Idi. Leo ni sherehe ya Idi kwa baadhi ya mataifa, ila kwetu Tanzania Idi ni kesho. Sasa Hassan tutarajie jambo lake siku ya Jumatatu bwana, atapokea mzigo wake ambao aliuagiza na Jaba ya Solution.
Hatari sana wa jamaa, walishamaliza kila kitu.
Mapema hawana kitu cha kupoteza bwana.
Kabisa, kabisa.
Mr. Paco waweke kwanza hapa sauti ya semaji Ahmed Ally waweze kumsikiliza kwa kina. Tukirudi, swali langu la kwanza kwenda kwa Mr. Florence Lenatus litahusiana na kauli ambayo amezungumza afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Huyu hapa, tumsikilize kwa makini zaidi.
Zaidi. Ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu sana sana sana, na of course huu ushindani uliopo unatengeneza mvuto wa ajabu sana kwenye ligi. Unaona wale title contenders wanakuwa hawana uhakika wa matokeo. Title contenders watatu wanapata sare katika mzunguko mmoja. Hiyo ni ishara kwamba kimeumana kweli kweli, na hiyo inapelekea ligi kuwa na mvuto kweli kweli. Saa nyingine kushinda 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 kila wakati, timu inakuwa na uhakika tu wa kushinda, inapoteza ile excitement. Kwa hiyo matokeo kama haya ambayo title contenders wote mnayapata inatengeneza mvuto wa hali ya juu na ligi inakuwa na ufuatiliwaji mkubwa. Sisi kwetu
Bwana huyo ni Ahmed Ally bwana, afisa habari wa klabu ya Simba. Florence Lenatus, ukimsikiliza vizuri Ahmed Ally anasema kwamba hawa majiant ambao ni title contenders, ameitaja Yanga, Azam pamoja na Simba, mechi ni kama vile hivi sasa mambo yamechangamka zaidi. Amesema ushindani umeongezeka kwenye ligi kuu ya NBC na ndio maana unamwona Yanga anatoa suluhu, Simba anatoa suluhu, Azam anatoa suluhu. Hiyo ni kutokana na ubora wa wapinzani ambao wanakutana nao. Swali langu la kwanza kwako kiufundi kabisa Florence Lenatus, ni ubora wa wapinzani umeongezeka kwa maana ya wale mid table teams au zile timu za daraja la chini au daraja la kati, au ni ubora wa hawa majiant title contenders ndio umepungua?
Tuanze kwa kumpongeza Ahmed Ally kwa kurecognize kile ambacho wengine wanakifanya, jambo ambalo halifanywi na baadhi ya waandishi, wachambuzi na wasemaji wengine. Maana yake ya kutokukiri ubora wa hizi timu za madaraja ya kaya. Wengi tunaangalia Simba na Young Africans na tunaona kama ni dhambi Simba kupata sare, Yanga kupata sare au Azam kupata sare, hasa Simba pamoja na Young Africans. Ameithaminisha ligi kwa maana ya ndivyo ambavyo ligi inapaswa kuwa. Kwa ucheze ushinde, ucheze ufungwe, ucheze udraw. Sasa we kila siku ukiwa unashinda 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 unashinda, tunakuwa tunaanza kupata mashaka na ushindi wako.
Ndio.
Sawa eh? Sasa ukija kwenye swali lako ya, linawezekana likawa ni moja ya swali gumu kulijibu general, kwa sababu unapaswa kuweza kulikatakata ili uweze kupata majibu sahihi.
Tufanye hivyo Florence, ili tupate muafaka wa kauli ambayo amezungumza.
Ukizungumzia timu ambazo zimetoa sare na Young Africans ni Mbeya City, pamoja na TRA.
Ndio. Simba
Unaweza ukamtoa Simba. Tunazungumzia Magiants na TRA United.
Okay, Simba na Azam tunawatoa hapa.
Tunawatoa. Ukizungumzia timu ambazo zimetoa sare na Simba ni timu mbili mpaka sasa hivi, si ndio?
Dodoma Jiji.
Dodoma, tatu, Dodoma Jiji, Pamba Jiji pamoja na Mtibwa Sugar.
Pamba Jiji. Yes.
Ukienda kwa Azam FC au wameshatoa sare na Fountain Gate, wametoa sare juzi na Mashujaa.
Zipo nyingi nyingi sana. Yes. Na Mashujaa.
Kwa hiyo kitu ambacho unakitazama hapa, Ndio maana nikakwambia hauwezi ukalijibu swali hili general.
Yes.
Unachokitazama hapo, unatazama nini ambacho timu hizi walikuwa wanafanya kipindi ambacho wanakutana na hawa magiants, kwa maana namna gani ambavyo walikuwa wanacheza.
Hawa Giants.
Tactically, ukikucheza na timu ambayo ina daraja la chini, mara nyingi sana unatamani kuwaona wanafanya nini wakiwa na mpira, tofauti na wasipokuwa na mpira, kwa sababu conceptions zetu ni kwamba wasipokuwa na mpira mara nyingi utawaona wanajilinda sana, ila wakiwa na mpira wanakuwa wanafanya nini sana uwanjani, kwa maana ya wanapiga direct football au wana slow down game, wanafanya counter attacks, compact build up, wanafanya nini haswa wakiwa na mpira, na wakubwa hawa nao pia wanakuwa wanafanya nini.
Mpira. Low block. Yes. Counter attacking.
Kwa hiyo ili tuwape credit Pamba, tuwape credit TRA United, tuwape credit si Dodoma Jiji, Mtibwa ambao wametoa sare na hizi Giants team, ni kwa sababu wamewafanya wakubwa wasicheze vile ambavyo tumekuwa tukiwashuhudia wao wakicheza wakiwa uwanjani.
Yes.
Si unanielewa?
Ina maana timu ambazo zinakutana na hawa Giants zinafanya research nzuri, zinafanya kazi yao vizuri ya kuwatathmini kwenda kukabiliana nao.
Yep, ndio maana nakwambia wanawafanya Simba, Yanga na timu zingine, ya Simba na Young Africans kutokucheza vile watu ambavyo wengine wamewazoea wakicheza.
Wamezoea.
Ukitazama Yanga iliyocheza juzi dhidi ya TRA United, ukimsikiliza mwalimu anakwambia hatukucheza vizuri, of course ndio maana tumeshinda tupata matokeo. Ukimsikiliza kocha Steve Barker jana anakiri kwamba katika eneo la mwisho tulishindwa kuwa bora zaidi, that's why tumeshindwa hata kupata magoli.
Bao. Yeah.
Sijui unaelewa, katika eneo la mwisho inamaanisha nini?
Yes. Yes.
Wakati ambao Simba alikuwa ana mpira, Pamba Jiji walikuwa hawana mpira, walikuwa wanafanya nini?
Pamba Jiji.
Wana press vizuri, pressing kwa maana ya ile counter pressing yao ni nzuri.
Yes.
Ukiangalia first half, labda turejee sasa game ya Simba. First half mimi niliwaambia watu Pamba aliingia kwa jihadi, commitment ikawa juu, then wakaanza kucheza kwa emotions, wakaacha kucheza kistructure.
Mpira wa kimapambano zaidi.
Kwa nini? Kwa sababu angalia fouls ambazo walikuwa wanazicommit kipindi cha kwanza. Angalia structure yao, wanafanya counter pressing, haina clear actions. So unanielewa eh? Unawaona wawili wana press, lakini bado kuna passing ways unaziona, kwa sababu ukisema unafanya counter pressing it means una mwingine anakuwa na actions, wanafanya actions zingine, mwingine ana press, mwingine anakaa kwenye passing ways, wengine wana stand katika ways ambazo wanajua hapa tunaibalance vizuri timu, mpaka huyu mpinzani aje anyanyue jicho Aloisi atazame kwamba space iko sehemu gani, inakuwa ni changamoto.
Ndio.
Lakini bali enough ni kwamba walikuwa wanafanya vizuri counter pressing. Hata wakati ambao Simba wanaanza build up, wanapeleka idadi nyingi ya wachezaji ambao pressing hawa haiwazuii Simba kutokupeleka mipira mbele, wanasaidiwa na body language yao. Angalia goli la kwanza ambalo analifunga Anicet Oura, pasi ilitoka kwa Alassane Kante katikati ya uwanja na ilipigwa katikati ya mabeki wawili wa Pamba Jiji. Imagine walikamatwa wakiwa na wachezaji wawili nyuma na watatu ndio yule alikuwa anakuja na Anicet Oura.
Yes, yeah.
Lakini kwa sababu emotions zilikuwa nyingi, akili ya mchezaji inaangalia mpira ambao anao Mpanzu. Achana na mpira alionao Mpanzu, ni nani ambaye Mpanzu anamwangalia aweze kumpelekea?
Yes, ambaye ameshafanya mikimbio ya hatari.
Yapo. Kwa hiyo wakawa wanacheza mara nyingi wakiwa katika structure ambayo sio nzuri. Ukiachana hiyo, kulikuwa na attempts nyingi sana ambazo ukiziangalia ilikuwa ni kwa sababu kulikuwa na distance kubwa kati ya lane moja na lane nyingine, distance kati ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine.
Yeah. Mwingine.
Kwa hiyo unaona kabisa watu wanajituma, wanapambana, lakini mapambano yao yako tu emotions, hawachezi kwa sababu ya structure.
Yes, yeah.
So baada ya kufungwa goli, wanasema timu iliyo hatari kufungwa uwanjani ni ile ambayo imetoka kufunga. So naelewa hichi kitu nijifunza hata kwenye game ya Yanga dhidi ya Usma.
Yes.
Yanga akatoka ku level scoreboard, 2 minutes later kafungwa goli, kwa sababu mmeshafunga goli wenzenu, yani inatokea kwamba mkishafunga goli wenzenu ni kama saikolojia yao inanyanyuka zaidi.
Kafungwa, yeah. Mna relax kidogo.
Sasa mnatakiwa mechi, mkishindwa kumechi tu hawa inakuwa juu, nyinyi mnakuwa down, wanawafuata.
Down.
Sio, unanielewa?
Yes, yeah.
Ndicho ambacho kiliwatokea Simba. Kwa hiyo ile jihadi ndio ambayo iliwalipa Pamba. That's why wakapata foul pale, James akapiga chuma wakafunga. So baada ya pale kidogo wakarelax. Second half ukiwaangalia Pamba walivyokuja, ni timu ambayo sasa ikaanza kucheza kimfumo, kwa maana ya kuijua hatari ya Simba Sports Club na kujua nini ambacho kiliweza kuwagharimu.
Ndio.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Then kitu kilichonifurahisha zaidi structure yao ya ulinzi walivyokuwa wanaiweka, wakawa wanamlazimisha zaidi Simba Sports Club wacheze zaidi pembeni, asizione zile space ambazo zinaweza zikawa ni hatari kwa upande wao.
Mapana ya kiwanja.
Kitu ambacho kikiangalia sasa tunasema umecheza vizuri, lakini Dominated in sometimes, kwa maana ya baadhi ya muda ulipokuwa uwanjani. Kizuri zaidi ni kwamba walikuwa wanaendelea kumuonesha Simba kwamba still tunahitaji hii game, kwa maana ya hatutopoteza muda, kwa maana ya hata mchezaji wetu utomuona analala, mpira ukitoka utotuona tunachelewa kwenda kurusha, tutaurusha kwa sababu itakuwa inakuonyesha na wewe kwamba sisi tuna uhitaji wa huu mchezo.
Ndio. Mchezo.
Kwa hiyo vile ndivyo ambavyo unamlazimisha mkubwa acheze vile ambavyo hajazoea kucheza. That's why tunasema leo umeonyesha competition kubwa.
Kucheza. Ndio.
Kama hapo kwa Young Africans dhidi ya TRA United, the same, ukiachana na issue ya fatiki ambayo ya wachezaji wa Young Africans inawasumbua, lakini bado hata TRA United aliutumia huo udhaifu mbele ya Young Africans na akaweza kuonyesha kile alichonacho.
Ilikuwa inawakumba.
Kuna timu zingine huwa zinakutana na hizi timu kubwa. Timu kubwa zimecheza mechi mfuatano, wao wamerelax, lakini wakikutana timu kubwa zinashinda.
Yes.
Lakini kwa sasa hivi udhaifu wa fatiki kwa Young Africans, TRA ikaweza kuutumia vizuri. Unaangalia Yanga ambayo inatengeneza mashambulizi from the back, lakini ikifika mbele mipira inapotea. Maanake unaiona concentration ya wapinzani ilivyokuwa kubwa katika yale maeneo muhimu uwanjani na kuangalia uhatari wa wale wachezaji ambao Young Africans anahitaji kuwategemea zaidi kipindi ambacho anamshambulia mpinzani katika maeneo ya fullbacks, maeneo ya insides pale Pacome Zouzoua, mwangalie Mohamed Hussein, kuna muda ilimlazimu aendelee kucheza katika eneo lake zaidi kuliko kusogea mbele, kwa sababu alikuwa anaona kama impact yake sio kubwa sana.
Kubwa, yeah.
Kwa hiyo unaupongeza ubora wa hizi timu ambazo zimekutana na Young Africans na Simba Sports Club na Azam FC walioweza kuonyesha mbele yao kitu ambacho ni kizuri kabisa, kitu ambacho sasa na expect kwa kitu ambacho wamekifanya Tabora, I mean TRA United, kwa kitu ambacho wamekifanya Pamba Jiji, kitu ambacho wamekifanya Mashujaa FC.
Pamoja na Azam pia. Sasa Ndio. Pamba Jiji. Mashujaa. Yes.
Hii inatakiwa iwe psychology, ndio inatakiwa iwe saikolojia ya timu zote zinazocheza ligi kuu, kuwatoa Simba, Yanga na Azam, kwamba unaweza ukacheza na Young Africans na Simba Sports Club na Azam ukapata kile unachokihitaji.
Iwe na consistency. Pasipo kupoteza muda.
Sio, unanielewa vizuri?
Yes.
Yaani unaweza usilale uwanjani, unaweza usifanye incidents zozote ambazo zinaweza zikawatoa mchezoni, mkacheza tu kimfumo zaidi ukapata kile ambacho unakihitaji.
Yeah.
Sawa eh?
Ndio.
Na hapa ndiko ambako tutaipata ile ladha ya ligi kuu, kwa maana Yanga anacheza na timu fulani, tunakuwa wagumu kutabiri kwamba Yanga anaenda kushinda. Simba anacheza na timu fulani, tunakuwa wagumu kutabiri kwamba Simba anaenda kushinda. Sio, unanielewa eh?
Na huo ugumu, Florence, wa kushindwa kutabiri kwamba leo Yanga anakutana na Mtibwa Sugar matokeo yatakuwa vipi, ndio tunasema ndio ubora wenyewe wa ligi hiyo, kwamba zile timu ambazo zinachukuliwa kawaida za madaraja ya kati au madaraja ya chini bado hazizipatii timu kubwa uhakika wa kupata matokeo.
Yep.
Kwa mfano leo anacheza Manchester United na Bournemouth, hakuna mtu anayefahamu matokeo yatakuwa vipi baada ya dakika 90. Kesho utakuta anacheza labda Arsenal na Leeds United, hakuna mtu ambaye atakwambia kesho Arsenal atashinda mabao fulani mbele ya Leeds kwa sababu Arsenal yuko kileleni.
Very true.
Kwa hiyo hicho kinachokuja kutokea kwenye ligi yetu kinapaswa kuwa na consistency kwamba leo hii hizi timu za daraja la kati, timu za daraja la chini zikiwa zina mwendelezo wa kuwa na michezo bora kwenye mechi zao dhidi ya hawa Giants, ndio tunakuja kupata tafsiri ya Ahmed Ally alozungumza kwamba ligi yetu ubora umeongezeka na hata hizi timu ambazo watu walikuwa wanachukulia poa sasa hizi tayari zime uplift ubora wao.
Labda tatizo huwa linakuja hapa, mfano kama Pamba alivyocheza dhidi ya Simba, ya TRA alivyocheza dhidi ya Young Africans, swali huwa linakuja watacheza hivi kwa muda gani?
Yes. Ndio maana nikasema consistency.
Sio, unanielewa?
Yeah.
Yani consistency ya nyie kufanya hivi itakuwa kwa muda gani?
Itakuwepo.
Of course sisi tukichambua tunaeleza udhaifu wa Young Africans, tunaeleza uimara wenu ambao uliwapelekea kuonekana nyie ndio bora zaidi, kwa sababu kinachotokea uwanjani ni kwamba Simba asipopata matokeo ya ushindi au Young Africans huwa tunaumia zaidi kwa Simba na Yanga, ila huwa tunawasahau hawa ambao wamecheza na Young Africans pamoja na Simba Sports Club, kitu ambacho kwangu mimi kimpira huwa naona sio sahihi.
Yeah. Ndio. Sahihi. Yeah.
Lakini leo tumewazingatia TRA, wamecheza vizuri mbele ya Young Africans kwa maana ya wamewafanya Yanga wacheze tofauti na walivyozoea kucheza. The same kwa Pamba Jiji. Hiyo ndo tafsiri nyepesi kabla hujaingia ndani zaidi. Sababu nikwambia ukitaka kulielezea hili jambo utahitaji breakdown, yani kila kitu kilichokuwa kinatokea uwanjani.
Ndio. Yeah.
Lakini watafanya hivi kwa muda gani? Ni wake up nzuri pia kwa timu zingine kwamba chezeni na Young Africans, chezeni na Simba, aminini hata nyie mnaweza mkacheza na mkapata matokeo pasipo hata kupoteza muda uwanjani.
Matokeo.
Tena mkacheza mnawaonyesha kwamba sisi tunahitaji kupata ushindi kwenye game, kama ilivyokuwa Yanga na Coastal, kama unakumbuka vizuri.
Yes. Matokeo. Yes.
Coastal amecheza Young Africans, mpira unatoka, wachezaji wa Coastal wanakimbia haraka haraka kabla hata ya Young Africans kufunga goli, Wachezaji wa Coastal wanatoka nje haraka wanaenda kurusha mpira. Nimeiona kwa pia Pamba Jiji, nimeiona kwa TRA United.
Ndio.
Hichi ndicho ambacho sasa tunakihitaji kwenye ligi yetu. Wake up kwa timu zingine. Nazo pia ziamini ya kwamba unaweza ukacheza na Young Africans, ukacheza na Azam, ukacheza na Simba popote pale na still bado ukapata matokeo. Issue ni kucheza kwa discipline uwanjani kwa sababu yule mtu anakuzidi
Uwezo. Florence, tumalizie hapa. Tumemsikiliza Ahmed Ally kauli yake, anasema title contenders kuna upepo ambao walikuwa wanakutana nao hapa ambao sio mzuri, kutoa hizi suluhu suluhu hizi, kitu ambacho sio kawaida kama ilivyotarajiwa kwa wengi. Anasema title contenders kwenye ligi yetu ni Simba wenyewe, Young Africans pamoja na Azam FC. Mimi hapa sina shida na Simba, sina shida na Yanga kwa sababu ubingwa wamekuwa kweli wakipokezana wao karibia kwenye kila msimu. Msimu mitatu atachukua Yanga, miwili atachukua Simba, minne atachukua Simba, anakuja tena Yanga. Katikati hapa alipenyeza Azam. Nakumbuka vizuri msimu wa mwaka 2012 13 alikuwa bingwa Azam.
13.
Mpaka leo hakuna tena timu ambayo imekuja hapa katikati ya Simba na Yanga kwenda kuchukua kikombe.
Mrefu.
Tunazungumzia takriban miaka 13 mpaka sasa. Huyu Azam ambaye anatajwa pia kama title contenders, ina uhalisia huo au ni msindikizaji? Mimi binafsi naona kama ni msindikizaji tu.
Pasipo kuwakosea heshima Azam.
Yes, pasipokuwa takwimu ndio zinawahukumu.
Azam huwa wanakuwa na timu nzuri na ligi ikianza huwa wanaanza kwa tunasema kwa tempo ya juu sana, kwamba wanakuwa wanakuonyesha kwamba wanahitaji ubingwa. Ambacho kinatokea kwa Azam nahisi sijui ni kujisahau, sijui ni concentration yao huwa inapungua, sijui ni mpango kazi wao huwa unashuka, sijui huwa wanaathirika na matokeo ya Simba na Young Africans, wanaingia kwenye mifumo yao miwili, wanajikuta nao pia wameingia kwenye njia Yep.
Au wanatoka nje ya malengo.
Yani mfano ukiangalia msimu uliopita nakumbuka wao waliokota alama mbele ya Young Africans.
Ndio.
Simba katikati naye alidrop alama. Young Africans naye akadrop alama. Wakati ambao unamuexpect Azam apande juu yao, naye pia Azam akawa ana drop alama.
Okay.
Kwa hiyo changamoto ya Azam, yani pasipo kuwakosea heshima, ni watu ambao wamewekeza vizuri, ni watu ambao wana timu nzuri, lakini ni timu ambayo huwa ikuonyeshi kama ina interest na ubingwa. Interest yao huwa inaanza kuonekana mwanzoni mwa msimu.
Ndio.
Ukishafika pale tunaelekea mwishoni. Sasa ni Simba na Yanga ndio ziko hot kutafuta ubingwa, ndio muda ambao Azam yeye anaanza kujitoa na kurudi chini.
Ndio.
Ila hapa katikati huwa inatokea sana. Young Africans na Simba Sports Club wana drop alama.
Ya, wana struggle
Muda huo sasa ndio unasema ndio huu sasa muda wako Azam FC.
kupenyeza hapa.
Toka hapa panda, kwa sababu hawa wamesha drop alama. I remember the last season ilikuwa hivi hivi.
Yes.
Azam naye huo muda na drop alama. Kwa hiyo ni kama kuna muda unaona wanaingia kwenye ule mkumbo wa Simba na Young Africans. Yani wanaingia katika njia zao. Mimi nadhani siku moja ikitokea wakaamua kudili na mambo yao, yani hauchezi mechi za mwenzake. Moja kitu ambacho huwa nawaambia watu kwenye football, kwenye ligi kuu, jitahidi sana ucheze pasipo kumwangalia mpinzani wako.
Yeah.
Yani wecheza kwa kuangalia next match, next match, next match. Sasa nadhani huwa wanaingia sana kwenye hii Simba na Young Africans. Yani wana, I don't know nielekezeje, lakini huwa kama wanaathirika na hii Simba pamoja na Yanga, unajikuta nao pia wamepita kwenye hiyo hiyo njia. The end of the day Simba yuko hot, Yanga yuko hot, anatafuta ubingwa.
Ndio.
Wao huku nyuma walikuwa na nafasi nzuri ya kutafuta alama, wameshazi drop, alafu sasa nao pia ndio unaona wanapambana, lakini mwishoni mwa msimu hawakuonyeshi tena kama wana interest na ule ubingwa.
Ubingwa.
We are talking right now.
Yeah.
Utafika tu katikati ya msimu pale games 30, game 15, Subiri sasa mzunguko wa pili zije zichezwe, yani tubakize game 10 au game 10 au 5 pale mbele.
Saizi 15 tayari ashazifikisha Azam, Yanga 15, Simba 13. Ndio.
Utaiona Azam. Mimi nao tutakuwa hapa, tutakuwa tunasema Azam sasa hivi hatuwezi tukahesabia tena. Yaani ndio tunazungumza hiyo kauli na sasa I don't know, nahisi labda ndani ya timu mwalimu anaweza akaja akawa na kocha mzuri, lakini strategies zenu kama timu mmeziweka vipi? Yaani Simba na Yanga wana maisha yao, afu wanajua namna ya kuyaishi.
Yeah.
Hamtaki kuingia huko. Yeah, sasa kuna muda unamwona kama Azam naye pia anaingia kwenye maisha yao ya Simba pamoja na Young Africans.
Mfumo wa Simba na Yanga. Yes.
Yaani Azam nadhani angekuwa na deal na mambo yake sana. Inawezekana Azam.
Kwa mfano ule msimu wa mwaka 2023 24 Azam alimaliza nafasi ya pili nyuma ya Yanga ambaye alikuwa bingwa, Simba alimaliza nafasi ya tatu. Msimu ambao Azam alikwenda kutafuta nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa Afrika, Simba akawa ameshuka.
Na alipata dakika za mwishoni.
Yes, Simba akawa ameshuka kombe la shirikisho. Pale Azam alipenyeza mpaka kufika nafasi ya pili. Sio kwamba alifanya vitu bora bora sana. Yes, kuna kazi kubwa alifanya, lakini pia mnyama Alichagiza Azam yeye kusogea mpaka nafasi ya pili. Nakumbuka walikuwa wamelingana kwenye alama, kama sikosei, walikuwa wamelingana, kilichotofautisha ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Azam, tazama kwa performance ile, mnyama alikuwa yuko down sana, lakini still bado Azam hakuonyesha yale matamanio, matarajio makubwa ya kutaka kukompiti na Yanga kule juu, licha ya kwamba tayari mmoja huku hali yake ilikuwa ni dhaifu, hali mbaya kabisa.
Yaani kikubwa kwa Azam, mimi labda nikwambie kitu tena leo. Kwa Tanzania ukitaka kuwa bingwa wa ligi yetu, hakikisha unajua kucheza vizuri nje ya uwanja na unajua kucheza vizuri ndani ya uwanja. Ndio maana leo tukikaa hapa tunazungumza kuhusu Simba na Yanga, Simba na Yanga, Simba na Yanga. Kwa hiyo hata kwa Azam FC nadhani mikakati yao labda huwa inakuwa ndani ya uwanja sana. Alafu nje ya uwanja wanakuwa Hawana mipango.
hakuna mipango.
Sasa hichi kinawezekana huu ndio ukweli
Yes, ndio soka la Tanzania na Afrika pia.
Uwezo kaficha hiki kwamba lazima uwe na uwezo mzuri ndani ya uwanja, timu nzuri, lakini pia una uwezo mzuri pia nje ya uwanja. Ya nje ya uwanja siwezi kuyazungumza, lakini jua tu kwamba nje ya uwanja pia Kuna mipango ambayo unapaswa kuweza kuitekeleza.
kuna mipango.
Kwa hiyo nadhani labda moja ya kitu ambacho pia kinawanyima Azam sababu ya kuwa mabingwa ni kwa sababu wana kikosi kizuri cha kupambana ndani ya uwanja. Ila outside ya pitch hawana watu ambao wanaweza wakafight vizuri kwa ajili ya Azam FC. Kitu ambacho pengine hawa wengine Ndio wanatumia ili gap vizuri kuweza kuwa win.
wanafanya. Bwana, huyu ni Florence Lenatus, langu jina ni Alois Sagara. Tumekupitisha kwa uzuri zaidi tukiangazia kauli ya afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally aliyosema kwamba title contenders kwa maana ya Simba, Yanga pamoja na Azam ni kama walikuwa wanapata pata sale hapa, kwa akasifu ubora wa wapinzani ambao walikuwa wanakutana nao. Nyuma ya kamera ni Mr. Paco. Tukutane tena wakati mwingine, niseme bye bye.